خير الإنس والجان، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ikhwani fillah, sitokuwa na mazungumzo mingi kwa sababu yaloelezwa ni mingi na yahitaji kuzingatiwa na yahitaji kufanyiwa kazi. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri ndugu zetu na mashekhe zetu ambao kwamba waliosema kabla wote. Mimi nukta yangu itahusiana na siku ya leo. Tupo katika mwezi mosi Muharram fungu 4 mwaka 1447. Leo ndio tarehe mosi ya mwaka mpya wa 1447. Kitu ambacho kwamba nataka kuambia ni kila mmoja atafakari ya kwamba mwaka huu ambao kwamba uliopita, ni kitu gani ambacho kwamba amekikadimisha, amekitanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi gani alivyojiandaa na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kiasi gani ambacho kwamba ametumia juhudi na bidii za kuitakasa nafsi yake kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule ambaye kwamba aliitakasa nafsi. Je, bado unaendelea kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na masiku na miaka na katika? Tunachukua baadhi ya masomo katika hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mwaka wetu huu ni mwaka wa hijria. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, vitabu vya tarikhi vinaonyesha ya kwamba baada ya kuamrishwa kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, waliporudi katika fathu Maka, basi hata zile nyumba zao ambazo kwamba waliamrishwa kuziacha na kuhama kwenda Madina, walikuwa hawawezi kuziangalia. Wanasema tutaangalia vipi nyumba ambazo kwamba tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzihama. Subhanallah. Angalia wara, angalia uchamungu wa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wewe bado unaendelea kuangalia tupu, bado unaendelea kuangalia maasi, bado unaendelea kuangalia picha chafu, bado unaendelea kuangalia yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuyatizama. Madha a'adadta liyawm alqiyama, umeandalia nini?